Naam, karibu tena mtazamaji kwa taarifa zaidi. Serikali ya Jubilee imesema haiko tayari kufanya kura ya maoni. Haya yalibainika mapema hii leo huku maseneta wa Jubilee wakiendelea kupinga swala hilo. Hussein Mohammed ametuandalia taarifa ifuatayo kuhusu swala zima la mzozo baina ya magavana pamoja na maseneta na hata serikali kuu.
Huku mvutano kati ya maseneta na magavana ukiendelea kutokota, swala la kura ya maoni linaendelea kuibua hisia mseto.
Karibuni, karibuni.
Katika hafla ya kuchangisha pesa kule Ngoroi Rongai, kaunti ya Kajiado, maseneta waliofika hapa kwa kauli moja walipinga vikali suala hilo.
Tukishajua ni nini iko na shida, labda tutafanya referendum siku ingine huko mbele. But this is not the time to amend the constitution. That is the position of the Jubilee.
Sio ati pesa mashinani ibadilishwe ikuwa pesa mashimoni. Ati watu wameingiza pesa kwa mifuko yao, ati wao ni magavana. Ati pesa ikifika wakuwe bwana mkubwa, bwana mnyapara, hakuna maswali anaulizwa. Hiyo sio devolution ambayo tulipitisha.
Akiwiana na maseneta hao, naibu rais William Ruto akiwa katika kaunti ya Kisii alikariri kuwa wito wa kutaka kura ya maoni kwa magavana na muungano wa Cord sio manufaa yote kwa wananchi.
Wewe unataka kutumia pesa za umma vile unavyopenda wewe mwenyewe, na ukiulizwa unatuambia tutatupeleka kura ya maoni. How is that going to be?
Na umeenda openly unashikana na watu wa Cord kuitisha referendum. Si wewe umekana Jubilee? You have denounced Jubilee yourself. So we will not force you to support us. We wish you well. Na tutakutana kwa kiwanja. Lakini 2017, don't come bothering us. Ati wapi Uhuru?
Baraza la magavana lilitaka serikali kuwapatia rasilimali zaidi ili kukuza maendeleo katika serikali za kaunti, huku maseneta nao pia wakitaka kujumuishwa kama wenyekiti wa bodi zinazosimamia kaunti.
Ile pesa kidogo hasa ishakuja, ni kazi gani imefanya? Tunataka tuone kama ni miji yetu ni misafi kweli kweli. Ni hatia kuona raw sewage inamwagiwa kwa mitaro.
Magavana wamefika mahakamani kwa swala zima. Sasa macho yote yanaangazia viongozi hao na suluhu itakayopatikana. Hussein Mohammed, KTN Leo, Nairobi.